Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV. Bana, siku ya leo ni siku njema kabisa ambapo kila mmoja tutazama hapa na mambo ni mazuri kabisa. Lakini mada ya leo bana ni maendeleo katika kata ya Mkolani iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza. Na siko mwenyewe katika studio hapa, tuko watu wawili. Mimi naitwa David King, international journalist, lakini pia na mwanahabari mwenzangu hapa BUHONGWA TV anaitwa Esau Petro, lakini nyuma ya kamera yupo Bwana Amani kuashiria kwamba lens ambayo unaiona hii imekaa vizuri kabisa.
Esau Petro.
Tuseme kwamba karibu sana kunako mada yetu ya siku ya leo. Hivi karibuni kulikuwa na ujio ndani ya kata ya Mkolani kama nilivyokuambia, kutoka katika ofisi ya makamu wa rais anahusika na mambo ya mazingira katika jamii hii ya Kitanzania tulionayo. Na walifika katika shule ya Mkolani, viongozi hao tayari walipanda miti na wanafunzi kwa ajili ya kwamba ya kuweka kimvuli, matunda kama hivyo. Lakini mbali na hapo bana, shule ya Mkolani ina mwenyeji wake ambao ni mwalimu mkuu anaitwa Bwana Majani Maige, na kwa kweli alitoa ushirikiano mkubwa kwa wageni ambao walikuwa wamejitokeza pale. Palikuwepo pia na diwani wa kata hiyo Swalala. Hebu tuzungumzie kwanza mwalimu mkuu huyu Bwana Majani Maige kwa jinsi alivyokuwa na ile hali ya kupokea wageni, kipi ambacho unaweza kuzungumzia Bwana Esau?
Kwanza ningependa kusema kwamba mimi jambo hilo kwanza nalishukuru na ninalisapoti pia kwa jinsi ambavyo shughuli nzima ilifanyika kwa siku hiyo. Ni jambo la msingi, kifupi ni jambo la msingi, lakini pia ni jambo la kiungwana na kizalendo pia, kwa sababu tunajua wote kwamba mazingira ni uhai, lakini pia kwenye mazingira kuna mambo mengi, kuna tiba, afya bora, mvua na kadhalika. Kwa hiyo mambo yote yamebebwa na mazingira. Kwa kifupi mimi ningependa kushukuru na kusapoti swala hilo lililotokea kwamba ilikuwa ni jambo la kiungwana na la kizalendo pia. Naam.
Naam, ile ari ambayo alikuwa nayo mkuu wa shule ya Mkolani sekondari hii hapa, pengine kipi ambacho unaweza ukazungumzia vile, maana alitoa ushirikiano mkubwa kwa kwamba mazingira, miti ile inapandwa na watu wakakaa vizuri kabisa.
Kikubwa nipende kwanza kumpongeza mkuu wa shule hiyo kwa jinsi ambavyo alijitoa na kuonyesha hakika ni kati ya watu wenye mifano ya kuigwa sana. Kwa hiyo kwa hilo kweli napenda kumshukuru sana mkuu wa shule hiyo kwamba jambo alilofanya ni la kiungwana. Lakini pia mimi nafikiri ni kwa sababu ya mapenzi makubwa na jamii yake. Kitu cha kwanza kwamba ni sababu ya mapenzi makubwa na jamii yake ndio maana hata akajitoa kwa moyo na kwa nguvu kubwa. Ulikuwa unamwona yuko busy kwa ajili ya hamasa, anafurahia, yani ni mtu ambao anakuwa na kitu kizuri ambacho anahitaji watu ama dunia imuone. Kwa hiyo ni swala zuri, lakini pia ni mfano wa kuigwa pia. Naam.
Na wakati naongea naye pale alisema kwamba shule yake hiyo ya sekondari ya Mkolani ndo ya kwanza kutumia gesi kati ya shule zote za sekondari hapa mkoani Mwanza. Ni jambo nzuri, na pia yeye alishiriki kufanya kazi hiyo. Na kuna jambo ambalo aliongea na BUHONGWA TV kwa Tanzania. Hebu tusikilize kile ambacho alichokiongea kwanza, afu baadaye tuende na mambo mengine. Wa BUHONGWA TV hapa naye mkuu wa shule Mheshimiwa Maige Majani tayari ana ugeni ndani ya shule yake ya sekondari ya Mkolani katika idara ya mazingira hapa. Tayari wamefanya kazi ya upandaji miti katika shule hii. Kipi ambacho unaweza ukazungumzia hasa mwalimu mkuu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru kupokea ugeni wa leo kutoka ofisi ya Rais, ofisi ya makamu wa Rais, mazingira. Wametuletea ujumbe wa upandaji wa miti na wameshiriki zoezi la upandaji wa miti. Miti tuliyoipanda hii ni miti ya matunda. Tuna imani miti hii itakapokuwa itakuwa ni msaada mkubwa kwa wanafunzi, wataweza kupata matunda, na tunavyojua matunda yanasaidia kujenga mwili, afya. Kwa hiyo matarajio yetu ya kwamba ni muda si mrefu matunda yatakapokuwa tayari, wanafunzi wetu wataenda kunufaika na matunda haya. Tumepanda matunda aina mbalimbali, tumepanda miembe, tumepanda maparachichi, tumepanda machungwa. Kwa kweli ndugu mwandishi, kwetu sisi tumeona ni faraja kufikiwa na ugeni kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira. Pia tumepata faraja kuambia nishati mbadala tunayotumia shuleni. Shule yetu sasa ni mwaka wa 6 tunatumia gesi. Tumeshaachana na kukata miti. Kama kauli yetu ya wanamkolani, pale inapotokea mti umekatika hata kwa bahati mbaya, hapo hapo tunapanda mti.
Kwa hiyo
Umesema kwamba tayari mnatumia gesi ili kuepushana na ukataji wa miti. Pengine baadhi zingine shule hazijafanya hivi, una wito gani ama shauri gani kwa shule hizo?
nitoe wito kwa shule ambazo tayari hawajaanza kutumia gesi katika kupika chakula, na wenyewe wafanye hivyo, kwa sababu wanaweza kafikiria kwamba kutumia gesi ni gharama kubwa. Hapana, sisi tumeweza, kumbe hata wenyewe wanaweza, kwa sababu wanapoacha kutumia gesi wanakata miti. Tunajua kwamba athari za miti zinaathiri uoto asili wa taifa, vile vile hata upatikanaji wa mvua unakuwa ni si kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni wasihi shule za ujirani zinazotuzunguka sisi na shule zote za Tanzania nzima, wote waungane na sisi kama tunavyofanya, wapikie nishati mbadala, nikimaanisha watumie gesi kama tunavyofanya Wanamkolani.
Asante.